Ahlani wasahlani, marhaba, haujambo? Karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Mashishwi TV, the brand of East Africa, tuweze kuzitizama habari mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kupewa kipaumbele na kuandikwa kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ikiwa ni Oktoba 20 mwaka 2023. Nikwambie karibu sana uweze kuungana sisi, hata kama ni kwa mara ya kwanza, basi nikwambie bado muda unao, bado wakati unao, kwa sababu kila siku tutazidi kupromosha na kushusha vitu vikali zaidi kutokea hapa Mashwishwi TV. Usihofu, usijali, endelea kutushikilia kwa mikono yote miwili ili kusudi uwe sehemu ya familia hii ya Mashwishwi TV, the brand of East Africa. Magazeti ya siku hii ya leo yanasema nini? Ungana na mimi kuanzia hivi sasa mpaka hapo tamati. Gazeti la Mwanaspoti michezo linakwambia kata kiu ya michezo na burudani, linasema unyama ni mwingi, Wenger Infantino ndani, rekodi zaibeba Simba. Ni leo kwenye African Football League kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Arsene Wenger rais wa FIFA ni wageni ambao watahudhuria mechi hii kubwa siku hii ya leo ya vigogo kutoka hapa barani Afrika na kigogo kutoka hapa Tanzania. Hapa ni Simba Sport Club ndio inayozungumziwa leo. Watakwenda kuonesha unyama wao, watakwenda kuonesha namna gani wanaweza wakafanya maajabu kwenye dimba hili la Benjamin William Mkapa Lupaso jijini Dar es Salaam. Lakini pia mechi itakuwa ni majira ya saa 12 za jioni siku hii ya Ijumaa kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Kwa hivyo mashabiki wote wa Simba, wadau wote wa soka wanakaribishwa kwa ajili ya kuweza kuhudhuria na kutizama mchezo wa siku hii ya leo namna utakavyokuwa pale kwa Mkapa. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti. Lakini gazeti la Habari Leo michezo linasema Kagera yaiua Mtibwa Sugar Manungu, Wolper azungumzia Bongo Movie leo. Lakini Simba Al Ahly historia leo, ni siku ya leo ambapo kwa Mkapa pale itakwenda kuwekwa historia kwa mara kwanza kuanzishwa kwa michuano hii ya African Football League. Wanakwenda kuifungua ni Simba dhidi ya Al Ahly na historia itakwenda kuandikwa. Robertinho nini anakwenda kukifanya siku hii ya leo? Ni maajabu ni nini? Lakini Yanga Azam sasa kucheza Oktoba 23 mwaka huu wa 2023 pia. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa linaandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha kusoma na kuzama kwa ndani zaidi ili kusudi kuweza kujua mengi ambayo yameweza kuandikwa. Gazeti la Umachinga Sport likiwa limepambwa na picha mbalimbali za wachezaji likipendeza kweli kweli leo Oktoba 20 mwaka 2023, kukiwa na picha ya Bangala hapa, lakini naona picha ya Onana pamoja na Kibu Dennis, Kapombe kwa mbali. Yes, likiwa limepambwa pia na maandishi linasema Simba Sport kuumana na Al Ahly Taifa Leo, lakini Azam waanza maandalizi ya kuikabili Yanga. Marefa wa mechi za Simba dhidi ya Prison na Singida wafungiwa. Twiga Stars wakijifua kujiandaa kuikabili Botswana. Hizo ni habari ambazo zimeweza kuandikwa siku hii ya leo kwenye gazeti la Umachinga Sport. Unaweza kukamata nakala ya gazeti hili na kisha ukaweza kusoma mwenyewe mengi iliyoandikwa ndani ya kurasa za gazeti hili. Lakini Tanzania Yetu michezo linasema Liver Chelsea wamuinda Victor Osombeni. Lakini pia kukiwa na picha kubwa ya wachezaji wa Simba Sport Club Kapombe, lakini Fabrice Ngoma, Will Onana, Mzamiru pamoja na Luis Miquissone, bila kusahau Aishi Manula. Alafu kukiwa na maandishi ya African Football League Simba versus Al Ahly leo tarehe 20 mwezi wa 10 2023, muda saa 12 jioni, uwanja wa Mkapa. Mashabiki wasema kila la heri mnyama. Tanzania Yetu, hilo michezo likiwa limeandikwa na kusindikizwa na ujumbe mzuri wa maneno ya kimichezo kabisa, kiungwana kabisa. Gazeti la Mwananchi tunakwenda kumalizia malizia, nasema operation vimulimuli kwenye magari ya Nokia, Malori 250 ya Tanzania yanaswa. Tangazo la tsunami lilivyozua taharuki, lakini pia tiba ya methadone inavyorudishia vijana matumaini. Fitina za kisiasa zinavyokwamisha maendeleo Bukoba. Gazeti la Mwananchi hilo likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha kusoma zaidi yale mengi yaliyoweza kuandikwa ndani ya kurasa hizi za gazeti la Mwananchi. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linasema Naima nje ya uwanja miezi 8, kampuni kupunguza wafanyakazi 500 SGR, makali ya petroli wenye magari wakimbilia gesi. Lakini Papa ateua maaskofu Njombe Bukoba, Simba yapania kuiheshimisha nchi leo. Kwenye michezo Gamondi Dabo watambiana, ukurasa wa 24 wa gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiyo yameandikwa haya yote, unaweza kusoma. Gazeti la Habari Leo linasema Balozi Seif atoa msimamo katika katiba muungano. India yaongeza nafasi 200 za masomo. FAO yavutiwa na BBT ya msifu Samia. Serikali tupo tayari kukabili athari za El Nino. Hilo ni gazeti la Habari Leo likiwa limeandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na kisha kusoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele na kuandikwa zaidi. Lakini gazeti la Machinga sauti ya Nyonge, sio kila uwekezaji ni wizi. Uwekezaji wa bandari ya Dar es Salaam una faida kubwa kwa taifa kuliko inavyoelezwa na upotoshaji. Shehena inatarajiwa kuongezeka kutoka tani milioni 18 mwaka 2021/22 hadi tani 33 ifikapo 2032/33. Gazeti la Machinga hilo. Lakini serikali ya watoa hofu wananchi upatikanaji mafuta nchini. Mkakati wa kuhakikisha na kabiliana na changamoto hiyo waandaliwa. Serikali kukabiliana pia na upungufu wa fedha za kigeni nchini. ATCL yatakiwa kutumia uwekezaji uliofanyika kuzalisha faida. Sekta ya hifadhi za mazingira zatakiwa kujipanga upya mabadiliko tabia ya nchi. Gazeti la Machinga hilo likiwa linaandika hayo. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni kipi ambacho kimeweza kupewa kipaumbele siku hii ya leo. Asante, endelea kutufuatilia, endelea kuwa na sisi kwenye kila hatua.